Safi.
Pole sana, unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Mudy.
Okay, leo tupo hapa tumeshuhudia Yanga inapoteza mchezo huu ni wa pili katika ligi kuu soka Tanzania bara bila shaka. Lakini pia katika msimamo tayari mmeshashushwa, sasa tunashika nafasi ya pili. Ukiwacha Simba ambao wanaongoza ligi, pengine matokeo ya namna hii umeyapokeaje kama shabiki?
Matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu hata wao kwao tuliwafunga tukachukua pointi 3, na matokeo ya mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo yote ni matokeo ya mpira.
Pengine wewe sasa ulitegemea matokeo ya namna hii leo?
Sikutegemea, ndio maana unapoenda kwenye vita kupigana kuna mambo matatu: kupigwa, kupiga au kushinda. Mimi nimekubali matokeo.
Ubingwa mtaweza sasa kuupigania kwa hali inavyoonekana?
Bado mapema sana. Bado mapema, ligi bado ipo na mechi ziko mkononi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Wapinzani wenu ama washindani wenu Simba wana mchezo mwingine mkononi, pengine hii haikupi shaka?
Mimi shaka inayonipa kwa wachezaji wangu, siwezi kumzungumzia mpinzani. Napata shaka kwa wachezaji wangu wanashida gani kutoka kwenye Yanga. Uongozi unafanya kila kinachohitajika kufanya. Wao shida ni nini? Kama wao wanashida binafsi watueleze sisi mashabiki. Wanalala sehemu nzuri, wanakula sehemu nzuri, mtu anafika kwenye 18 anashindwa kufunga goli. Na hao waamuzi bado wana matatizo. Faulo nyingi zinapigwa za hatari, hawana maamuzi maalum. Mapenalti kama pale Yakuba akapata penalti, imeshindikana. Wachezaji wanapata nafasi, wanashindwa kufunga kwenye 18. Wanahitaji nini kutoka kwa uongozi? Uongozi unafanya kile inachotaka kufanya. Hicho ndio malalamiko yangu mimi.
Sasa una ushauri gani sasa kwa wachezaji na uongozi wa Yanga kuhakikisha mnaupigania ubingwa na pengine kuchukua?
Uongozi wa Yanga mimi kidogo naweza nikaita lawama kwa sababu makocha wanne, wachezaji unawachanganya. Hiyo labda ndio viongozi walifanyia kazi hii swala kubadilisha nani makocha kila siku. Kocha kama ni kocha umempa timu, mpeni timu. Sisi tulitegemea Mwambusi atabaki na timu mpaka mwisho wa msimu, alafu mzungu ataanza. Leo mzungu anakuja juzi, leo unampa timu, anamtambua nani ni nani na nani ni nani. Kitu ambacho hakiwezekani. Viongozi wawe makini na kubadilisha makocha kila siku. Kocha alikuwa baada ya kutoka Zahera, yule kocha aliondoka alikuwa kocha, yule aliondoka akatutukana. Yule alikuwa ni kocha, anaitwa Zlatko sio nani? Yule alikuwa kocha mzuri.